Yo, yo, wananiita Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote, Raisi D3 3D, D Billion, Mondi Bin Laden, all the way from WCB Tanzania. Eh bwana, unatazama SBS Swahili TV. Crazy. Nimefurahi sana, unajua nikiwaga niko Burundi nafurahi kwa sababu baadhi ya chimbuko la familia yangu inatokea hapa, na kila nikifika nakuta kuna mabadiliko tofauti tofauti, so inanifariji sana, na shughuli yetu ilienda vizuri, mapokezi yalikuwa mazuri, turn up ya show, shangwe, watu wako alive sana. So
Tuambie lakini manake watu wanataka kujua manake mziki wako manake umeuanza lini na kazi hii umekuwa naendelea vipi manake tangu umeanza?
well, nimeanza muziki muda mrefu kidogo. Nimeanza muziki wakati niko darasa la 5, ilikuwa mwaka 2000. Naanza kwa kujifunza funza kufuatilia nyimbo za watu, kucram na kuimba mpaka nilivyoanza kujifunza nyimbo zangu mwenyewe kuandika mwaka 2000 kama na mbili au na tatu wakati niko sekondari. Yeah, ndio nikaanza kujifunza kuandika nyimbo zangu mwenyewe. Nikaachia nyimbo yangu rasmi ilikuwa mwaka 2009 nafikiri, kwenye mwezi kama 8 ndio nilipotoa nyimbo yangu ya kwanza, Nenda Kamwambie.
Na tangu umeanza manake niseme mashairi yako yanalenga nini manake pengine manake watu wanaimba mziki wakilenga mambo mengi manake unagusia nini hasa?
Inategemea na nyimbo nayoiachia, lakini ni maisha ya kawaida ambayo wanaishi na watu wengi wanaishi. So kulingana na concept ya nyimbo yenyewe ninavyozungumza, lakini nyimbo zangu mara nyingi sasa zinagusa mapenzi na kwenye hali ya kawaida.
Alafu manake kuna albumu ya Nitarejea manake ulitaka kulenga nini manake watu albumu ambayo imepata sifa sana hii.
Nitarejea, nilikuwa nazungumza maisha halisi ya Kiafrika ambayo yapo sana. Yaani azimini niko kijijini, nina mpenzi na lakini maisha yetu ni magumu sana. So najaribu kumconvince, kumshawishi mpenzi wangu anirupe ruksa niende mjini nikatafute maisha, huenda nitapata maisha mazuri na tuishi maisha mazuri. So nyimbo ambayo ukiangalia video yake inazungumzia uhalisia wa maisha yalikuwepo ya Afrika, ugumu wa kupata maji kwa sababu kwa sababu tuna kisimani lakini hakuna maji, ugumu wa maji, shida za maji, shida za usafiri. Kuna wakati naondoka na pana gari ambayo gari usafiri, yani sio nilikuwa nazungumzia maisha fulani ambayo yalikuwa yapo hususan kwa wakati ule na nyimbo.
Na unafikiri kwamba ujumbe umefika vizuri?
Nafikiri ujumbe umefika na ndio maana nyimbo tumekubali. So wenye kujifunza wamejifunza, wenye kuelewa wamekuelewa, wenye kutekeleza wametekeleza, wanataka kubisha wamebisha. This is.
Lakini umejipatia umaarufu mkubwa manake barani Afrika lakini kote ulimwenguni, wakati mziki awali ulikuwa kidogo unawika katika eneo la Afrika ya Kati, manake eneo la maziwa makuu, Afrika Mashariki, lakini leo kidogo pepo wanasema imehama kule Nigeria. Hii unaielezea vipi manake kama msanii ambaye unawika sana hapa katika eneo hili?
Well, mimi nafikiri ni strategy tu. Unajua kila kitu kinaanza taratibu, kinaanza na hatua. Hata mtoto anazaliwa, anabebwa, anaanza kukaa, anaanza kutambaa, anasimama na kutembea. Sio kila kitu ni hatua. Cha muhimu tu ni kujituma, kuweka nia, unataka nini. Hakuna kitu kinachoanza leo na kufanikiwa leo leo. Kutokata tamaa, kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye anaweza kukufanikisha.
Mziki wetu manake unafikiria kwamba nini ambacho kimefanya kidogo umepwaya kidogo ukilinganisha na kule Afrika Magharibi na manake Nigeria, sehemu ambako unakujua vizuri?
Mimi nafikiri cha kwetu tunachomiss ni confidence wenyewe kwa wenyewe. Kwanza hatujiamini kama tunaweza tukauza muziki wetu katika nchi zingine. Nafikiri kwa sababu kwa lugha tunazoimba tunahisi labda mpaka tuimbe vizungu ndio muziki wetu inaweza ikatusua. Kumbe sio kweli. Kumbuka tulikuwa tunasikiza nyimbo za Kihindi, tunasikiza nyimbo za Kiarabu, nyimbo za Kizungu, hatuelewi hata wanaimba nini, lakini nyimbo zao zinafika huko. Kikubwa tunachokosa kujiamini na kuwekeza katika nyimbo. Unajua Wamarekani sio nyimbo zao nzuri sana, lakini wana zibrand vizuri. Nyimbo inakuwa na video kali. Ukiangalia tu video yenyewe inakufanya upende nyimbo hata kama sio nzuri. So wa Nigeria wenzetu walitambua hilo kitambo, wakaanza kuinvest katika video zao. Wakawa wanashoot video nzuri, video ambazo ukizitazama mwenyewe unaanza zinakuvutia mpaka uanze kupenda na nyimbo. So ukiangalia bado watu wengi, sio kila mtu anaweza kuinvest katika muziki, though ni gharama kidogo, lakini ukiwekeza kujitahidi taratibu taratibu utafika. Na media kubwa, tuseme media ambazo zinaaminika labda zikicheza nyimbo ndio mtu anaenda kimataifa, aziplay tu muziki madi muziki zinataka muziki wenye quality nzuri. So lazima tuzingatie si wenyewe quality kuanzia kwenye audio mpaka video, kwa sababu it's all about song. So if it's about song, tuhakikishe nyimbo zetu zina quality, kwa sababu tunaimba vizuri.
Kama sisi wenyewe tunapenda nyimbo zetu, kwa nini watu wa nje wasipende? Imagine.
Kwa hiyo unafikiria kwamba eneo hili lina nafasi vile vile, maana yake bado lina nafasi?
Lina nafasi sana. Ukiangalia, mimi naamini hata tunzo tofauti tofauti ambazo nimefanikiwa mimi kuzichukua. Mimi natokea East Africa, naimba muziki ambao wengine pia wanauimba. Lakini umetokana na kujibrand kuanzia appearance, kuanzia kazi zangu, kuzitengeneza video na nini, vitu vingi vinakuwa vinasaidia mtu kuzingatia nyimbo yako na kuona una ubora. Yeah.
Maana yake ni hapo hapo, maana yake umejipatia tuzo nyingi, maana yake mwaka huu tuzo nyingi kabisa, kiasi kwamba nimeona umepokelewa rasmi na rais wa nchi ya Tanzania. Hii imekupa hamasa kiasi gani?
Hii kiukweli imenipa imani kwamba nilichokuwa nakiwaza mimi kama nyimbo tukizibrand zinaweza kufika mbali. Nimeona kumbe inawezekana kweli. So niwaambie wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti, hususan kutoka kwetu Afrika Mashariki, muziki wetu unakubalika, unaaminika. So ni sisi wenyewe kujisukuma na kuhakikisha tuna focus na tunakuwa serious na kazi zetu. Tusipokuwa sisi serious, mtu mwingine hawezi kuchukulia muziki wetu serious. Haiwezekani ukafanya video ya 100,000, mwenzako akafanya video milioni 50, afu kategemea mziki video yako 100,000 hii ifanye vizuri. Haiwezekani. Haiwezekani. So though wenzetu wanatumiza kwa sababu wenzetu soko lao lishaanza kukua muda mrefu, na ndio maana wanashoot video za gharama na nini, lakini ndo itabidi tukubaliane na hilo hali tu, tunachokipata tutafute ma sponsor, tu sponsor, tufanye kazi nzuri kwa sababu tunaamini muziki wetu unaweza kufika mbali.
Lakini maanake tuko mwishoni mwa mwaka, tutegemee kuna kibao kipya ambacho kinakuja maanake mwisho mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka.
Yeah, mwanzoni mwa mwaka inshallah nafikiri kabla kufika mwezi wa pili nitaachia nyimbo yangu mpya. Nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha mtu, lakini singependa niseme nimemshirikisha nani. Nitaachia. Mwaka juzi wakati tunaingia mwaka, tuseme mwaka jana wakati tunaingia mwaka huu, nilisema mwaka huu nahakikisha nafanya collab nyingi ili kuweza kutanua muziki wangu sehemu ambazo hajawahi kufika, na Mwenyezi Mungu amenisaidia kidogo, naanza kuvuka vuka. So na mwakani pia naona isiishie tu Afrika, jaribu kuona sehemu zingine tuone kama tunaweza tukavuka nchi zingine pia au mabara mengine.
Hatutafahamu hata maanake kionjo cha kibao chenyewe maanake ambacho unatusubiria kutupa maanake mwakani.
Bahati mbaya, unajua muziki ni biashara. Alafu biashara zinaenda na timing. Ukiweza kusema kabisa utauza bidhaa hii na mtu anaweza akakuwai akafanya hivyo. So you have to keep a secret.
Tuko hapa manake hewani kwenye televisheni ya kule manake Australia, manake SBS, eneo ambako wengi hawajakuona manake kule Australia, New Zealand, manake kule Oceania.
Kweli. Yeah, sijafika muda mrefu. Nimekuwa nikipokea emails nyingi, tuseme kama juzi nimepokea emails karibuni 3 za Australia. Lakini na mimi nitafika, unajua dunia ni kubwa sana na nimekuwa sometimes ikija booking na kwenda book, niko book sehemu nyingine na nini. So kuna watu nilikuwa namaliza ku negotiate nao, nafikiri manager yangu, nafikiri inshallah kwenye mwezi wa ambia si wa tatu naweza nikawa niko Australia. Sina uhakika bado. It's not confirmed yet, lakini tulikuwa tunazungumza nao, tutafika.
Kwa hiyo mashabiki ambao wanakuona manake Australia, kule New Zealand, mashabiki ambao wanakusikiliza kule katika miji mbalimbali ya Australia, unawaambia nini hao?
Mimi naambie na washukuru sana, waendelee kunisupport kwa sababu support yao ndio inasababisha mimi nifike hapa. Siamini eti ni kwa sababu eti mimi najua kuimba au ni muziki wangu ni nini, lakini support ya mashabiki ndio inafanya msanii awepo na azidi kufika mbali. Mimi kama mwanadamu najitahidi nifanye kitu ambacho nahisi kinaweza kuwafurahisha. So wanisupport, na mimi ni binadamu, siwezi nikapatia siku zote, ninapokosea wanirekebishe ili nifanye kazi nzuri zaidi.
Lakini huu umaarufu wako kupita kiasi, manake wakati mwingine watu wanashindwa kuuelewa. Wewe unafikiria kwamba unatokana na nini manake mwenyewe wewe binafsi, manake sifa imekuwa ni kubwa sasa kupita kiasi?
Mimi nafikiri inatokana na kuweka akili yangu yote katika muziki sana 24/7 kwenye muziki, kumwomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wafahamu bila Mwenyezi Mungu huwezi kufika popote. Namuomba sana Mwenyezi Mungu, najitahidi, yani najitahidi naweka akili yangu yote katika muziki sana na focus, niko serious na kazi yangu ndio maana.
Lakini vile vile umekuwa unahusishwa manake na kashfa nyingi, umekuwa ni niseme mtu wa media, manake mazungumzo mengi, manake wakati fulani mziki wako kila mara unakwenda sambamba sambamba na maneno ambayo yako nje ya mziki. Hii ni vipi sasa hii?
Unajua wakati naanza muziki nakumbuka marehemu bibi yangu aliniambia ingia katika muziki lakini utakutana na maneno mengi sana mazuri na mabaya. So usiyaogope, lazima ujitahidi uweze kuyakabili. So mimi kinapokuja kitu kibaya kwangu mimi nakichukua nakifanya nakiandika kwa nyimbo. Kikiwa kwa nyimbo inakuwa kinazidi kuhit. So siogope mtu akizungumza kibaya as long as sikifanyi hicho. Unajua ukiwa unafanya kitu kibaya kwanza kinakuharibia na kinakushusha. Lakini kama ufanye kitu kibaya na watu wanakuzungumza vibaya, waacha wazungumze. Kwa sababu huwezi kwenda kumzuia mtu kwambia usiongee, kuna watu wengi sana.
Tukizungumzia hata hapa Burundi kuna watu wengi, Tanzania kuna watu wengi, Kenya watu wengi. Huwezi kwenda kwa control watu wote. So let them talk, but make sure wanachokiongea na wanachokifanya ni tofauti.
Manake mapenzi sana ndio manake wamekupa wachumba wengi, wamekupa manake niseme watoto wengi. Hii unazungumza nini manake? Nini ambazo hali halisi manake?
Kazi na dawa. Unajua kwa sababu mimi ni maarufu, so hata nikiwa na wanawake wawili tu itazungumziwa sana, lakini unajua kuna watu mtaani na wanawake karibu 6, lakini mtu hawezi kuona. So ni vitu ambavyo mimi nishavipokea wakizungumza, na mimi naonekanaga kama simba nikiwaga niko na mwanamke wote naonekana nitamla tu, lakini si wakati mwingine mimi nafunga, ushaelewa. So hata simba naye sometimes anakuwa hawezi kula sasa zote anakuwa kwenye mwezi, ushaelewa. So ni imani tu tofauti tofauti.
Au ni mpaka manake uowe uweke jiko ndani ndio yataikwisha ya lini sasa ya?
Nafikiri hii inaweza kuisha, lakini siamini pia watazidi kuzungumza tu. Kwa nitaoa bado kidogo bro.
Wazee mpya wa Afrika Mashariki kimagharibi zaidi.
Kweli.
Awali tulikuwa tukiona wasanii kutoka Kenya, kutoka Uganda wakiwakilisha Afrika Mashariki kule pande za magharibi, lakini kwa sasa umekuja mpya tena kwa kasi kubwa. Swali ni hili, je, kwa nini katika zile song unazofanya na wale watu wa magharibi unaimba lugha ya Kiswahili zaidi?
Unajua mimi nafikiri watu waache zile imani za kuhisi kwamba ukiimba kizungu au ukiimba kama wao wanavyoimba ndio utakuwa international. Sio kweli. International ni kuifanya kazi yako, kufanya ifike katika sehemu ambayo haijawahi kufika. Wale wakisikia ndio wanakuwa na international. Kama wakati tunaona Wahindi wanakuja kwetu, watu waelewe naimba nini, lakini wanaona ni international kwa sababu nyimbo zao zinafika kwetu. Na lengo langu ni kutaka kukuza muziki wa East Africa nao ufike sehemu mbali. Nikianza kuimba kama wao, nitakuwa sikuzi muziki wa East Africa, nitakuwa mfuasi au nitakuwa mtumwa wa wao. So I'm trying kuwapa vitu vya kwetu sisi kwa sababu naamini kwao vitawavutia na kuona ni vipi, na nafikiri ndio kitu ambacho kingine wananikubali sana, naona nawapa ladha mpya ambayo hawajawahi kuisikia. Hivyo.
Muziki wa Burundi kwa sasa umezidi kukua na wao pia. Kiupande wako, kiutizama vile unavyozidi kukua kila kukicha, unaweza kuzungumzia hata kidogo?
Muziki wa Burundi unakuwa kiukweli, na kuna wanamuziki wengi ambao wanasikia wanaimba, wengine wanaimba kushinda hata wanamuziki waliokuwepo kwetu kuliko nchi zingine. Lakini nafikiri unakosa kuzingatiwa kwa maana kwamba kuinvestiwa, yani mtu kuwekezwa.
Kuwekezo.
Ya, unakosa kuwekezwa, na muziki bila kuwekezwa sasa hivi huwezi kufika popote. Tutaiti nyumbani kwetu sawa, kwa sababu nyumbani kuna watu, mimi nitamfuata Mafia namjua, nitamfuata Biga namjua, nitamfuata nani, nitamfuata watangazaji tofauti tofauti, naomba nisaidieni nipige nyimbo zangu, lakini nchi zingine hawezi kusupport kwa sababu wanaona haujathaminiwa. So nafikiri wanamuziki wako wengi Burundi, na kiasi nilikuwa namwambia Mafia, kuna wanamuziki wanafanya vizuri, wanasikizisha, wanatakiwa wazingatiwe, wawekeze, wanachokipata hela ndogo, wasipate hela kwenye muziki wakaenda kuipeleka katika mambo mengine, wahakikishe wanatunza nusu ya ile hela wanaoipata ili kuirudisha tena kwenye muziki izae zaidi. Yeah.
Kulikuwa na wimbo ambao inasemekana ulikuwa unataka kurudilia wa Kiburundi, unaitwa Mgacherere. Is true taarifa hizo?
Sio kweli.
Si kweli.
Sio kweli.
Okay. Una program zaidi gani kwa mwaka ujao zaidi ya mwaka wa 2014?
Program kubwa ambayo nataka kuifanya mwaka 2015 ni kuona namna gani naweza nikaufikisha zaidi, kwa sababu mwaka huu nimejaribu kufanya muziki wetu uvuke kwenda nchi zingine Afrika Magharibi na South Africa na kadhalika, na Mwenyezi Mungu kiukweli amesaidia kidogo. So usifikie hapo, uzidi kufika mbali, na ikiwezekana utoke nje ya Afrika kabisa na uonekane kabisa kama walivyokuwa baadhi ya wanamuziki kutoka nchi tofauti wanawakilisha nchi zao katika mabara mengine, basi na mimi ni mmoja wa watu ambao nawakilisha East Africa katika bara zingine na kuleta sifa Afrika pia. Yeah.
Asante sana.
Shukuru sana.
Tanzania, asante Nyerere baba, tunajivunia upendo wetu na amani. Tena pia